Kwa jina naitwa Emily Flowini Mwapinga, ni mwananchi wa kijiji cha Lusitu. Nilikuwa na mengi ambayo ya kuweza kupongeza taifa letu hapa tulipofikia. Kwanza kwenye ulinzi na usalama wa taifa, pasipo mtu yote kupata mahangaiko yote ya maisha. Kitu ambacho nasema ukweli wa kutoka moyoni mwangu, hata kama nikifa babangu anione nami anione tena. Naomba kilio cha wanalusitu, Mheshimiwa diwani mbunge wetu Deo Mwanyika, tunaomba ututendee haki ambayo imeleta gumzo katika kata Luponde. Tuna gumzo nyingi, lakini gumzo la leo naongea vitu viwili tu. Awali ya yote, mradi wa maji. Huu mradi wa maji umeanza tangu mimi niko sekondari Mpechi Njombe, unasumbua kijiji. Baba zangu leo wananiambia babangu mimi amekufa. Naomba mheshimiwa, angalia kwa jicho la tatu. Na mheshimiwa wangu mimi mchezaji wa Arsenal, nimecheza naye mpaka leo ni naye, na sijaona disturbance kwenye maisha yangu. Naomba mheshimiwa, angalia kwa jicho la tatu. Huu mradi tulianzia Ligongwi kule wapi sijui kule kwa ndani, umeishia mahala fulani. Wananchi wamechanga fedha, wananchi wamechanga fedha, lakini leo hii Mheshimiwa Mwanyika, kumbuka wananchi kuna fedha zimepotea kwenye miradi hewa. Kuna wananchi fedha zimepotea kwenye miradi hewa. Sasa hii miradi hewa hii next time tutakuja kukataa. Swali la pili, Lusitu imekuwa ina uzalishaji wa vitu fulani kama changalawe za mchanga. Michanga hii inatumika kwenye barabara kuu kutoka Ludewa mpaka Njombe, lakini kuna sehemu kuna chimbwa kifusi. Wale watu wenye kifusi wanachukua fedha. Next, magari makubwa yenye zaidi ya tani zile 10 ambayo inatakiwa kutumika kwenye ardhi yanaingia kuchukua kifusi pale. The end, barabara inaharibikiwa. Tunawaambia jamani, tunaomba hii barabara kuanzia hapa mnapotoa kifusi second ifike hapa kwenye pacha, hamna kitu, madimbwi mpaka yani shida. Kifusi kitoka wapi? Kifusi kitoka wapi? Kwa nini? Tunaomba huko ukawaambie hii barabara kama tunatoa haya madini sisi, barabara ifungwe. Kama hamna tufunge, tubaki na ardhi yetu,
Asante, asante. Asante sana.
tufunge ardhi yetu isitoke.
Asante sana.
Hiyo ndio Ngerengere taifa hilo.
Nakushukuru sana. Mwenyekiti, wewe ndio unawafahamu watu wako, maanake wewe ndio unatakiwa uwaite. Mimi nasikiliza. Jamani, mimi namshukuru sana kwa aliyoyasema. Namshukuru sana. Hebu mpigieni makofi huyu. Na ni basi tuelewane, tuelewane.
Kule kina mfupi, wakina mfupi wamekwenda kifusi, barabara kwanza Maganga mpaka hapo kule hamna kitu.
Tuelewane, tuelewane.
Serikali ipo na yenyewe ndio hiyo hiyo.
Yeah, sasa wewe umeshaongea, umeshaongea. Umeshaongea sasa tumeshakuelewa. Umeongea tumekuelewa. Sasa majibu hataki kusikiliza. Wewe twende kwa wapili. Twende kwa wapili mwenyekiti.
Fursa ya kutupa maji mpaka Lusitu hii sasa hivi tunafanikiwa maji tunapata Lusitu na sekta zote mbalimbali mpaka shule za private mbalimbali zipo. Tuna shule shikizi Ruhololo, najua jengo letu pale tayari limeshakamilika tayari. Watoto wetu walikuwa wanasafiri kutoka mbali kwenda kusoma mbali, sasa wapo sasa hivi jirani. Najua maendeleo ya kijiji yataendelea, choo tutachimba wenyewe. Je, mheshimiwa mbunge, Kwenye ujenzi wa ile choo utatusaidiaje?
Asante.
Langu ni hilo.
Unaitwa nani bwana?
Asante. Jina?
Kwa jina naitwa Leonard Reinhard Mlo.
Hajaanza hata kazi. Kwa swali langu sasa. Na kabla ya swali basi tunasema hivi na sisi hongera kwa kutuletea ile tenki kadri tulivyosema na kadri tulivyolalamika.
Hongera au asante?
Asante.
Aha.
Jina baadaye.
Usimtoe kwenye reli.
La swali ni kwamba tunaomba uharaka wa namna hii. Kwa kuwa umesema mnaenda bungeni. Bungeni saa hizi yani hospitalini saa hizi wanatuvizia sana. Saa hizi wameenda, kuna kitu kinaitwa kumuona daktari. Pale nani Mgodechi pale, mtoto chini ya miaka 5 ni 15,000. Ili akifa mapema tutoe maiti. Ila kuku tunateseka huku kwanza. Mtu mzima pale Mgodechi peke yake kumuona daktari, hujaanza kutibiwa 25,000. Ili akichelewa huko afe haraka, maiti atoke sasa mnasema. Ni maiti tu yatoke, lakini mtu huko anachelewa. Kwa hiyo tunaomba huduma hii nani, manake pale tena mmetuvizia tunaumwa. Afadhali ingekuwa kumuona mbunge kama hivi, kama siji basi, ila sio nimeviziwa na ninaumwa. Hapo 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 tena nimuone daktari, naenda kule kumbe mdogo.
Unatibu.
Na hizo hela sijui zinaenda wapi ama ndio za kwake. Haya tuelewe. Asante. Mimi naitwa Eric.
Asante sana. Kwanza ameshukuru kwa mbunge kutekeleza ahadi yake kwa haraka. Jamani, mbunge apigiwe makofi. Kwa hiyo la pili, ametoa msisitizo, anasema kwa wagonjwa wanapokwenda kumuona daktari kuna malipo. Wagonjwa ukienda Mgodechi, ukienda hospitali yetu ya halmashauri pale, sasa anasema ugonjwa mtu hujitakii. Kwa hiyo ni vizuri serikali au mbunge nisaidie kuona namna gani naweza kusaidia. Mimi nalichukua, lakini niseme moja la uhakika. Ndugu zangu, kama mtakuwa mmesikia, tulipokuwa bungeni kabla bunge halijavunjwa, sisi tulipitisha mswada wa bima ya afya. Mswada ule wa bima ya afya ni kwa watu wote. Kutakuwa na utaratibu wa kuandikisha kila mmoja, kila Mtanzania awe kwenye bima ya afya. Na kuna baadhi ya maeneo serikali itabeba gharama. Kutakuwa na kuchangia kidogo, lakini kwa kiasi kidogo, lakini sehemu kubwa itabebwa na serikali. Na kwa yale magonjwa makubwa makubwa ya moyo, figo, maini, sijui ya ndani huko, serikali imetoa maelekezo kwamba inaandaa utaratibu kwamba huduma kwenye magonjwa hayo zitakuja kuwa bure. Sasa sijajua zinaanza lini, nikitoka bungeni nitakuwa nimefahamu, sababu ndio kazi ya kwenda bungeni kuhoji na kuuliza. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba swali lake ni zuri, serikali ilishaliona na majibu yanapitia kwenye bima ya afya kwa watu wote ambayo imepitishwa, na kwenye ilani sisi tulisema hapa kwamba inaenda kuanza kutekelezwa kwenye kipindi hiki cha bajeti. Kwa hiyo mimi nimelipokea na kushukuru Bwana Mwapinga. La pili la ndugu yangu kuhusiana na mbunge utasaidia vipi nguvu za wananchi. Ndugu zangu, kazi ya mbunge ndio hiyo. Na mbunge ana njia nyingi za kuwasaidia wananchi. Kuwapigania kwenye halmashauri akisaidiana na mheshimiwa diwani, kuwaingiza kwenye mfuko wa jimbo, ambao mfuko wa jimbo sio hela nyingi, lakini tunagawagawa hivyo hivyo kidogo kidogo hivyo hivyo, kila mtu apate. Hazitoshi. Lakini njia ya mwisho mbunge anaingia kwenye mfuko wake kusaidia changamoto. Na ndio maana unatakiwa utambue aina ya mbunge unayemchagua. Ukianza kuwa na mbunge ambaye na mwenyewe anataka akapate hela kwenye ubunge, kuingia kwenye mfuko wake itakuwa shida. Kwa mimi niseme tu kama alivyosema diwani, hilo la choo sio mradi mdogo sana, inatakiwa tusaidiane.
Toeni nguvu. Anasema barabara yetu kuu ya kitaifa inachukua vifusi maeneo ya huku Zege, inachukua maeneo yetu ya huku.
Zege.
Kwa sababu jamani, tukubaliane, ni kweli Mungu hagawi vitu sawa na ana sababu zake.
Mungu mchoyo.
Ukienda watu wa Utalingolo kule barabara zao ni vumbi tupu, kwa sababu hakuna mahali hata pa kuchimba changarawe. Wali njia yote ile hawana. Upande wa huko mna wafadhali. Kwa hiyo lazima tutumie wote. Hivyo hivyo. Lazima tutumie wote. Hiyo hoja watu wa Uliwa na wenyewe wanalalamika sana kwamba barabara zote nyingi zinatumia kifusi kutoka maeneo ya Uliwa, na nimeikuta na hapa. Sasa hoja yako ni nzuri. Hoja yako sio kama unakataa kifusi kisichukuliwe. Hoja yako unasema hawa wanaoingiza malori, kwa nini barabara hii iwe mbaya? Wapeleke kule tu. Mimi nasema tumelichukua. Tunalichukua kwenda kuongea na TANROADS. Kimsingi mna haki, kwa vile kifusi kipo hapa kinajenga barabara kuu, mna haki na nyinyi barabara yenu, haya magari na yenyewe yawe na mwaga kwenye kifusi, yawe na mwaga kwenye barabara yenu. Kwa hiyo hilo tunalichukua tu kwenda kulishughulikia. Au usikimbilie kwenye lami kwanza.